Right now, it is time for us to get into our morning conversation. Hey. And I'm talking about love versus culture today. Purely love versus culture. And think about it this way. Back in the day, when you're choosing a wife or you're choosing a husband, it was almost a community affair. Your tribe, sijui your family background, your dowry, even gender roles, they were all part of the decision. But there's such a shift right now among Gen Z. Let me tell you what Gen Z are all about. These guys have just decided, yeah, they're just changing the game. Many young Kenyans today, they say love, compatibility and emotional connection is what matters. Mambo ya tribe, sijui dowry, sijui traditional expectation, all these things, yeah, they've forgotten. It's what I want to talk about this morning. When love crosses tribal lines. Because it always comes with its own set of challenges. That's something very true. Let me ask you today as a Gen Z, do you ask your girlfriend, where do you come from? Mila zenu ni gani? Eh? Huwa mnafanyanga nini? What are your traditions, your expectations? Even how you communicate with each other. Like for instance, among Kikuyus, Ruracio is a must. Because apparently it's a vital sign of respect and legitimacy. If you skip it, they will not even recognize you in that homestead. Kabisa. Wajaluo, on the other hand, yeah, traditionally they place a strong value on the man providing and maintaining that pride in family lineage, sometimes even clashing with modern ideas. Hii mambo ya shared financial responsibility to the Luo is ai, hiyo tunajua wapi? Hii? Yeah, Kales, respect and hierarchy within marriage, important. Huko lazima uheshimu mzee. There's no two ways about it. And while these things are beautiful, here's what I want to understand today. Whether or not you ask or you care about where your wife or your husband comes from. And should you even care is what I want to know this morning. That's my Gen Z producer here. He told me he didn't care. He used to have a Kikuyu girlfriend and him is a Luo. He knows Gishagi italeta shida. But here in Nairobi, according to him, he doesn't care. So do you ask anymore? Do you care anymore about where your better half is coming from? Because me personally, I really don't care. Do you care where your better half is coming from? Your family has disapproved. They've told you, achana na huyu huyu si wetu. Si Kinyangarika, lakini huyu si wetu. Where's your huyu si? It's not ours. Hatutasikizana. What would that do for you? 0711046105 is my number. Why don't you give me a call? You can also find me on X at Mike Mondo 1 at Classic 105 Kenya. That hashtag Mike and King'ang'i. Ladies, let me ask you, do you care? Ladies, do you care where that man comes from? Ama kuna places zingine ukiambiwa ni wa huko, itakuwa blunder. Me, I'm telling you, if you see how Gen Zs are redefining marriage choices, you will absolutely love it. Culture. Back in the day of myself and Kina Mwalimu here, choosing a wife or a husband was a community affair. Your tribe, your family background, oh, dowry, mara gender roles. But Gen Zs don't care. And I love it. Gen Zs do not care. We umetoka, hata usiniambie umetoka wapi.
Bora muconnect.
We si tunapendana. Kazi iendelee.
Very, very important. You should help the Gen Zs. There is a reason why we have Cushites, Nilotes, Bantus.
Help them how? Yeah? No. You know, intermarriage is very good. It's very beautiful. There are some tribes in Kenya, like tuseme ukiwa pale Coast, Mombasa. Napenda vile Wagiriama hufanya.
Those are Bantus.
Ukimletea mzungu, hata mamako akwambia we nenda bwana.
Hapa sasa wewe, you need to separate ATM pia na harusi wewe. Hiyo ni kazi.
Ukimletea mzungu Mgiriama akatai.
Sasa Mgiriama sasa akina Kazungu pale, hiyo ni ATM umeleta kwa nyumba.
Zovizo.
Ndo vizo tuna we are talking about serious.
Okay. Let me ask you.
Inatakaga mali ikifika mkiteteshana una switch on to your mother tongue.
Are you telling me that right now there are parents who still ask their Gen Z children, where does that woman come from? Or where does that man come from?
Yes. Yes.
What for?
Lazima waulize. Na uwafundishe na uwatangamanishe.
Ai, mimi saa ingine bana. Yeah? Me, I want to know this morning, by the way, would you marry someone from a different tribal background, even if your family disapproved? The family told you, hiyo mila ya kwao hatupendi. Siku hizi hata Gen Z, they don't care about wachawi. Unaweza jua kwao ni wachawi, lakini ni sawa, ameniroga na mapenzi.
Amemroga na mapenzi.
Does it really matter? Do you care? I want to ask you, ladies, by the way, would let me know. Right now, you meet a good man. He's treating you well. He wants to marry you. Do you care where he comes from? Does it matter anymore? Yeah?
Hey.
Jennifer Kanyiri says, regarding marriage, someone's tribe doesn't matter as long as both partners love each other. Very true.
Do you think these marriages, our rich people, they just happen?
For rich people. No, some of them are arranged, but I know some rich people who marry into poor families.
Yes.
Waislamu si wanafanyanga hivyo?
Hii kitu upangwa. Upangwa, wanapanga, wazazi wanaintroduciana kitambo, watoto wanajuana.
Hmm?
Eh? Eh?
Why should that matter?
Eh? You just think it happens.
You get married.
You just get married to the Moi family.
Kwani iko nini? Yes.
Ama you think it just happens.
Why?
Hey, where? Ha. Ha.
Eh? Nani juzi si hata mtoto wa rais aliolewa Nigeria.
So you think it just happens?
Why not?
Hey.
Ni mapenzi.
Hey.
Hit me up 0711046105. Let me ask you this morning, eh? Ladies, in fact, I'd love to hear from you. Do you care where that man comes from? He loves you, he treats you well, he wants to marry you. Does it matter where he comes from?
Hello, Mike.
Yes, good morning.
Good morning. How are you?
Salama kabisa.
Thank you for bringing this conversation.
Hii niambie my brother.
Okay, for me, I don't care. Do you know why?
Hii.
Love is between two people.
Ehe.
The only thing we should care about is their family heritage, not about their tribe.
What do you mean family heritage? What does that entail?
Unajua kuna ile familia unasikianga hiyo familia wanakuanga mambo zao, sijui kuna watu wanapandanga mambo za accident.
Eh.
Lakini mambo ingine ya kusema ati mambo ya ukabila ama ni Mkikuyu ama ni Mjaluo, that should not matter.
But
Even if your family disagree with you, mtu ni wako, si wenu.
So right now, if your family has disapproved of the woman you want to marry, you will marry anyway.
I will marry her.
Na kaende kaende.
Na kaende kaende, bibi ni wangu, si wao.
We?
Mapenzi ni yetu na yeye, si wao.
Okay. Sawa sawa.
Yes, because right now mi ni Mkikuyu, nimeoa Mjaluo.
Yeah.
My ex girlfriend, ama tuseme girlfriend, my wife,
Mm-hmm.
she was a Mkamba.
Uh-huh.
So you see, the moment you interact with other tribes, the thing of tribalism inaishanga.
Okay.
Lakini sasa ukisema ati you marry from your own tribe, you marry from your own tribe, the thing of the tribalism will continue in this country.
All right.
Have a nice day.
You too.
Very fine, very fine. How was your weekend?
Weekend ilikuwa salama ikaisha, tukarudi kazi.
Salimia King'ang'i.
Amesalimika kabisa.
Now let's talk about these marriages.
Yes.
I'm a millennial.
Ehe.
Na sisi tuliletwa na ile ukoloni ya unatoka wapi, unafanya nini.
Very true.
I love the Gen Zs vile wanafikiria, wanasema I don't care.
Yeah. Hiyo ni mambo yenu.
But wacha tu niwalainishe tu kidogo, niwaombe tu.
Eh.
Unajua the problem na the society is that there are things which happen along the way which usually brings controversies. Kidogo kidogo tu.
Yes. Eh.
Mtu akikufa, mnaenda funeral, mama anakataa kuweka mchanga huko ndani.
Eh.
Uliona Kisii?
Eh, niliona Kisii.
Unapandwa kama farasi na unabebwa. Unawekewa mkono na unarushia huko ndani.
Hebu nikuulize. Eh?
Yes.
Wewe unatoka wapi Kenya?
Mimi natoka Kericho.
Unatoka Kericho.
Sisi ni wale.
Tuseme ungeleta bibi Msomali.
Yes. Of course itabidi kwanza nianze kuinvestigate kwanza wanakaa aje.
Nyumbani kutakuwa na shida ama itakuwa sawa?
Hai, kutakuwa na shida. Definitely itabidi nimenunua shamba huko karibu na pengine Uasin Gishu huko, ama niende nikaribie huko mountain huko, alafu isilete controversy mingi. Tukikuja tunakuja kama wageni.
Kwa hivyo wacha nikuelewe. Kwa hivyo wewe kuoa kutoka tuseme area kama ulete wewe umetoka Kericho ulete Msomali, hiyo itakuwa sasa ni issue.
Yes. Hiyo itakuwa kizungumkuti. Although I love the changes which are coming in right now. I think the new generation families.
Sawa sawa.
Sisi sasa millennials, I think we are accepting the idea that our sons and daughters will be married to other communities whether we like it or not.
Bas, eh. Kwa hivyo kijana wako akikuletea Msomali uko sawa.
Mi niko sawa kwa sababu sasa nitafanya nini? Kwa sababu hii Gen Z atanilima kwa nyumba nikimkataza.
Kweli. Very good. I like that.
So while at it, let us just learn about the other communities and understand and be diverse. Let us just accept to live with together.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, thank you so much and have a very good Tuesday.
You too.
You too.
Let me ask you, wewe utafanya nini?
Huh?
Utafanya nini?
Nitamwambia ajifikirie sana, ajiite mkutano.
Yeah.
Wewe tumeongea na what's the name of
Yeah. Vibox. No, sorry, our head of what do you call it? Broadcast.
yes, anaitwa Kamal.
Kamal.
Kamal, si ni Muhindi.
Yes.
Amesema wacha Kikuyu hata hao caste yao. You know they're in caste.
Yes.
You know the
Akasema Asha cannot marry a certain one, another tribe.
yes. They are very different.
Me, I don't know what the issue is.
So sio Muhindi wote wana belong nini, they are different.
Kwani bibi ni wetu ama ni wangu?
Ni wetu.
Wetu aje.
Tajulia huko mbele.
Keep calling. 0711046105 is my number. Yeah. In today's society, does it really matter where that woman is coming from?
Very important.
Because Kingang is here telling me at, oh, sijui huwezi jua mila zao, sijui ujue tribe zao.
You need to know.
Do you care where the person you're dating is coming from? Does it matter anymore? And I'm asking it this morning because I remember back in the day, choosing a wife or a husband was a community affair. In fact, you used to get warned. Hatutaki mtu wa kutoka hapa ama mtu wa kutoka mahali fulani. Were you given restrictions?
I saw my sister alijaribu kuleta a fellow from Siaya.
Ama
Ililete shida ijaionekana hapo.
ilikuwa kesi.
Ati kesi. Ah, it was chaos.
What is the issue?
Chaos.
Why does it matter where someone comes from? It's a thing I can never understand. Eh? Na maisha ni hii, tunaishi nchi moja. Si kaende kaende upate hybrid babies.
Kabisa.
Yes. Toa mzungu mlete hapa hivi. Toe pointi kidogo wa Kenya uangalie mkamba mweupe. Usikie raha. Ebu hit me up. 0711046105 is my number. Do you even care where someone comes from before you marry them? Hello?
Hello.
Classic 105. Hello?
Mike.
Yes, good morning.
Hey, good morning.
How are you, my brother?
I'm good, eh?
Yeah.
Say hi to King'ang'i there.
Nimesalimika.
Wacha nikwambie King'ang'i, we. Lazima uangalie bana.
Unaangalia nini?
Mimi siwezi atioa hivyo.
Ai?
Sasa unajua hiyo ndio shida yenye tuko nayo, hata unaona sasa watu wanaachana sana. Sasa unajua zamani, hata sio zamani, hata saa hii unafaa tu unatembelea mtu, unaona kwao, unaona hii kabila inakaa hivi, hao watu wanatakanga hivi. Lakini sasa mkipatana kwa mitandao sasa wewe hata hujui mtu ametoka wapi ama ni mtu wa aina gani. Sasa unajikibisha pale. Ah, hiyo mwenyewe hawezi.
Inakusaidia na nini kujua?
Inanisaidia juu unajua sasa, unajua si hata ukioa si hawa watu bado wako na watu wao. Inaweza kuwa wanatakanga hivi, wanatakanga hivi, na mimi si kwetu hatutakangi hivi.
Kai.
Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima, Mike.
Kwa hivyo wewe hata kijana yako utamuuliza msichana wake ametoka wapi?
Lazima sasa tutembelee au tutembelee kwa kamsichana mahali anataka anakataka, tuende tuangalie tuone. Hiyo ndio mzuri.
Na ukikataa ukisema sipendi hawa watu.
Hiyo ni kawaida. Sasa kwani mtu anaweza niletea wachai kwangu? Ah, wewe hapana wewe.
Haya, sawa sawa, shukran. Classic 105. Hello.
Good morning, Mike. How are you?
I'm very well. How are you?
I'm good. Uko mzima?
Niko salama kabisa, buheri wa afya.
Okay. Sasa I think to especially personally mimi, tribe doesn't matter.
Okay.
Kwa sababu saa zingine wanaume wanasemanga, I'm looking for submissive woman, eh? Na unaweza kosa kupata kwa your tribe ama where you come from, eh?
Kabila yako. Yes.
You can get it elsewhere, unaona? Yeah, so hata uoe mchawi, bora tu mnaingiana, iko sawa,
Hiyo maisha iendelee.
maisha inasonga.
Kweli kabisa. Thank you for that.
For me, like mi nimeoa, sijaoa kwa ukoo wangu na we are tunaishi vizuri sana.
Let me ask you, what is your tribe?
I'm a Kalenjin.
And what is your wife's tribe?
Kisii.
And you are happy.
We are very happy.
You see?
Na ijai ni affect kabisa kamwe.
Hiyo ndio naambia King'ang'i leo asubuhi.
Sawa sawa, Mike.
Aya, shukran. You see, that's a Kalenjin and a Kisii. Mimi, my father back in the day, he was a Kamba.
Yes.
He married a Taita.
Hiyo ni perfect. Hata mimi nilikuwa natafuta Mutaita sana.
Alafu mimi nikazaliwa.
And we are neighbors.
Si ndio? Mimi nikazaliwa, nikatoa bibi Mbeere.
Hiyo ni sawa. Hiyo that's the Bantu bado.
Wewe unasema ile ya
Kuna Cushites, Nilotes na I don't know why you are ignoring that thing nasema hapa.
So hivyo mtu upate wewe mtu kijana yako ameleta South Sudanese.
Unaona kama Sudanese au ni Nilotes.
Shida iko wapi?
Sawa sawa.
Keep calling 0711046105, eh. We leta, hata kama mimi mavijana wangu naambia hata kama ni Msudan leta. Sa tuendelee. Mletee dola.
Sawa sawa.
Unifundishe kupiga risasi.
Bas. Sawa.
We're talking about how Gen Zs in Kenya are redefining chaos. I rather marriage choices at chaos, guy. Actually, I can call it chaos because back in the day, choosing a wife or a husband ilikuwa yani baba yako ako na opinion, mama yako has an opinion, your shosho, your guka, all of them have opinions. Hatutaki mtu wa pale, mtu wa pale. Let me give you a very interesting story. One of these, there's a guy I gave a shout out earlier. He's called Ali, from Container 254. Ali is the CEO of Container 254. Ali is a Kikuyu. He married a Rendille. And they are very happily married. In fact, even running a business together. Why should you care about where someone comes from? If the two of you are aligned, why does it matter? So what I want to find out this morning, give me a call. 0711 046 105 is my number. Do you care? Today you meet a good man or a good woman. Treats you well, absolutely adores you. Do you care where she or he comes from? Ebu talk to me.
Poa sana, Gotea King'ang'i.
Amesalimika kabisa yuko hapa.
Kabisa?
Now, Mike, sisi tuliambiwa kama kwetu, sisi tuliambiwa usilete Mjaluo, usilete Mkisii.
Yes. Na kwenu ni wapi?
Nikipata, what if my rib is a Jaluo? What will I do? Now, that is where we get stuck as sisi wale watu wa kitambo. But when now you get to my younger sisters and my younger brother, They go and find anyone.
Yeah.
They just bring and they're like, hizo vitu za watu wa kitambo za kina shosho, we don't care. But now here sisi wenye tulipatwa na hizo vitu mpaka tunashtuka sasa ndio tunaanzaka kuziona, guys, and it is true.
Exactly. Yeah. What do you mean? So now you are seeing the things your parents were telling you, usilete wa huku.
Ukipatana na mtu mwenye uliambiwa usimlete, the first thing, kama mmekosana tu day one ama mkosane tu kama kosa kamoja, na unaanzaga kusema shosho was right.
I?
Shosho was right, aki alikuwa ametuambiaga sijui tutafanya aje, nilijiingiza kwa shida. People even maybe even look at it as a, let me not say as a curse, but it's something that is generational. So maybe it is something that our grandmothers or our grandfathers went through, and naona ile bitterness ya kuachwa labda ndio wana pass it down to us and they tell us msiwaone now. I have very many people, my parents left and they told me, nikiwahi kukuona na fulani fulani tutakosana.
We?
Uliambiwa usilete Mjaluo.
Usilete Mjaluo kwangu, usilete Mkisii kwangu. You don't know why. But all in all, sisi tukiwa pale nje, we are like, they are our friends. We would want to intermarry there, but all in all, uliambiwa usilete. Ukileta alafu kikurambe, what will you do? Utaambia nani?
Si utahamia tu Ujaluoni ama Kisii.
Alafu watu wenu.
Si sasa unajua ukishaoleka sasa wewe ni Mkisii ama ni Mjaluo.
Sasa unaona, unaona mpaka hiyo yenye niko nayo, like I've already put a barrier. No, I don't want, because nilishawekwa ile mentality ya ni wabaya.
So do you have children?
Yes, I do have children, but nimeoa tu kwetu Kikuyuni, so
If your child brought home an Indian.
I would be very happy because I love Indians. But I personally cannot go through that because I have my own fears. But as parents who don't want to pass down generational trauma, I would let my child, I would let my son at least try it. Try and see if it works for you, fine. If it doesn't, okay.
Hai.
Rudi huku utafute Wanjiru.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Thank you for that, my dear.
Thank you too. Have a good day.
Haya. Mwalimu. Ati baadaye sasa ile mnakosana, that's when you realize what Shosho told you.
Yes.
What do you mean? Every couple argues. Hata unaweza pata wa kwenu na mnakosana.
Lakini mtaargue muongee mpaka na mother tongue. Wazee wakikuja waongee wanaelewana.
Wanaelewana.
Well.
For conflict resolution, it is important to be within your tribe.
Very important.
Why don't you have the final word? 0711 046 105, eh? Time for us to take our final thoughts on that morning conversation. It's something that I'm asking, really important for us to think about this. Why does it matter anymore where someone comes from if you're planning on marrying them? Does it matter? Eh? A lot of people are calling me, telling me, Mike, by the way, my mother told me not to bring here someone from this particular tribe or that particular tribe. Who cares? Is my opinion. Are you happy? Yeah? Who cares? Are you happy? That's all you need to care about. If you're happy and you know you can do life with this person, why does it matter? So this is what I'm asking this morning. Today, yeah? Ladies, assuming you met a man, very good man, handsome, hardworking, treats you well, always there for you. All he's doing all the right things. But he's from a tribe your parents don't like. Would you still marry him? And would you even care where he comes from? Ebu have the final word.
Hello, Maina. Good morning.
Good morning. It's Mike Mondo.
Oh, hi, Mike Mondo. Sorry.
I know it's okay. It's okay. How are you doing?
I'm good. I'm good. I'm good. So about the topic, me being a cow, I decided that I don't want to be married by a cow.
Yes. Yeah.
I want to go outside there and adventure, a bit of adventure.
And explore. Yes. Una explore.
Na explore. Let me tell you, nililand kwa mikono ya Mluya, a very nice Luya guy. Very nice.
Yes. Eh.
But unfortunately, he died.
Oh, pole sana.
Let me tell you the shenanigans I was shown by his family.
Pole.
Eh.
You know, it was so bad to the extent that I didn't attend the funeral.
Oh no.
Yes, it was that bad.
Sasa, let me ask you, what were they doing to you?
They came, they wanted to carry everything in the house. So when I was defended by people from my side of the family, they say they don't want us to go there. They were just demanding for everything, and they were so cruel to me. Unfortunately, it turned out that I was the cause of the death of their son. It was chaos.
Ooh, guy.
It was chaotic. Mimi, I cannot advocate
Yeah?
anyone to go to those directions. Mila, you have to know about mila za hawa watu.
So, lakini Wakamba ndio utaendea kwa Wakamba.
Wakamba. I'm still thinking about it.
Yeah, sawa sawa, tutaambia King'ang'i ya kutengenezea kikao maalum huko, eh?
Yeah.
Sasa, thank you so much.
Okay, you're welcome.
Have a.
Baadhi Wakamba wetu wanapenda kuolewa na Waluhya na Wakisii.
Eh, hello, good
Hey.
Hello.
morning.
Hello.
Hi, how are you?
I'm fine, Mike. How are you?
I'm very well.
I'm a millennial parent, eh?
Yes.
There was a time kijana wangu akisoma college nilimwambia kwetu tumeambiwa tusioe kabila fulani.
Eh.
Nakwambia unajua aliniambia nini?
Eh.
Mama, hiyo ni yenu. Hiyo ni yenu
Eh.
na mwenye nitaleta ni bibi yangu.
Ehe, na utamkubali.
Oh. Na nikakubali because so far naomba King'ang'i mawaidha juu nimeenda kwao.
Yeah.
Umekuja Ukambani?
Nimeenda Ukambani jamani, nimeletwa Mkamba.
Ah, bas, very good.
Ah.
Nikamwambia ni sawa Maina King'ang'i, tafadhali anipe mawaidha huko kunaendanga aje.
Yes.
So far niko na yeye sasa.
Ah, huko ni sawa, huko ni sawa.
Tunajipikia huko.
Karibu kupika mtapika.
Eh.
Kupika mkuja na sufuria zenyu na kibiriti.
Tukuja mpaka na leso kila kitu.
Kila kitu mtapika, tukiangalia hivi tutakuwa tunaangalia tu.
Eh.
Tuna option. Sasa sisi tunakubali. By the way, they are doing good job, cause ya wanamaliza tribalism.
Eh. Oh, ndio wanamaliza.
Okay.
Okay. So
Wanamaliza kama sisi tulikuwa tunaambia usipite pande hii, tribe nne sitataja, but tulikuwa tumeambia tusipite hizo.
we.
But sasa ya tunaletewa nyumbani tufanye nini?
Yes. Thank you, but
Na they are good. By the way, they are good people.
na usikazie mtoto kama anataka kwenda huko ni sawa.
Kabisa.
Eh.
Yeah, tunashukuru.
Yeah.
Sawa sawa.
Asante Muthonua.
Acha tuende na liengi yao sasa.
Sasa hiyo inaitwa wewe ni Muthonua sasa.
Modoni wa sasa ndio hiyo.
Kabisa. Karibu sana.
King'ang'i, haya, asante.
Aya, asante sana. Eh? Wow, what a story. Mm? But you know, Kambas we don't have much. Tunanga vitu mingi. Shida ni hatupiki.
Na hatuitishagi vitu mingi.
Vile ame eh.